Hata kitu kingine sijakwambia, hiyo time akiwa Japan alipigia wife.
Wife wako? Yeah.
Alipigia wife. Hata niko na hizo messages hapa. Akatumia wife messages. Hey bro.
Hii saa alikuwa anaambia wife vile ulikuwa unatandika mawife za watu wengine hao.
Wewe unasema nini? Alikuwa anasema niko na my Airbnb huku.
Natandika ma clients. Eh.
Yeah.
Alikuwa anasema huyo bwana wako anajifanyanga pastor huyo. Huyo sio pastor huyo. So mimi nilikuwa na vita kila mahali, sio kwa ofisi, sio nyumbani.
Yeah.
Na mi hiyo ni kitu moja siwezi fanya. Unajua girlfriend ya mtu huyo ni girlfriend, ndio? But mtu mwenye maybe umepata mtoi na yeye na mnasema mnafanya long term ama nini, hata kama imeenda aje ama imeenda aje, that's a line you're not supposed to cross.
Yes, wife. So try to understand, like, what specifically is he telling your wife? You are cheating, ama you are...
Oh, alimwambia, si nimekwambia, alimwambia mi sio pastor, ati I even slept with one of his baby mamas. Messages ziko hapa tu mingi and they had a very long call. So mazee vita ilikuwa tu sio ofisi, sio nyumbani, sio ofisi, sio nyumbani. Something else pia, watoi wangu walikuwa shule yenye wanaweza access simu. So ilifika point, nakumbuka mmoja hakuenda shule for like a week. Juu shule walikuwa wanaitwa watoto wa fraudster. You can imagine, like, so hii ni kitu ina affect kila mtu na ni kitu yenye hata ingekuwa like avoided from the onset.
Oh,
Juu hata akisema kama hiyo statement iliandikwa ya IBK, hiyo time yenye Kairo alienda online kuandika, hata hakuona tulikuwa tumesema tutatoa statement, tuta issue statement the same time tukiishiana, no, like roho safi, huyu ameenda, si tumebaki, but tutafanya kazi pamoja in future.
Yes.
Yeye hakungojea, yeye alienda tu online aka
Aka release.
statement iliandikwa na IBK, sio mimi niliandika. Hao walijam. Watu walijam kwa ofisi juu mazee alienda kuandika uongo. So wakaiandika. Juu mimi nakumbuka hiyo time nilikuwa mlevi mahali, I think nilikuwa zero, nilikuwa ni milioni tu statement imeenda online. But hata ukiangalia it's true. He never used to come to work.
Yeah, yeah.
Hakuwa anakuja. So hata kenye waliandika, at first maybe nilikuwa nimejam, but nilikuja nikaifikiria baadaye nikaona kenye waliandika the truth. Mimi nilikuwa naenda kwa ofisi nikifungua, hata mimi nilikuwa najuanga Kairo ako wapi na Instagram ama na post
Yeah. Oh.
Alikuwa na ana keep posted.
ya WhatsApp. Juu amezima, si amezima simu. Amezima simu. So mimi nitaingia hivi nione kijana ana fly. Nashangaa bro. Mimi nimepiga suti niko kwa ofisi. Yeye ana fly. The only time Kairo alikuwa anaappear ni mahali kuna kamera.